Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, leo mtaani kwetu ni kipindi ambacho huwa kinaletwa siku zote na mtangazaji wako Lablonde Divine Mariana. Leo tuko kwenye mto mdogo wa Kavimvira ambapo tulikutana na kijana ambaye anaendesha maisha yake kwa kufanya kazi ya ubolaji. Leo hii utamsikia mengi zaidi anayoyafanya na kipi anachokipata kupitia kazi hii ya ubolaji. Hebu naomba unifuate. Okay, kijana unaitwa nani?
Mimi natoka kwa jina 3 dollars. 3 dollars ndio jina yangu wananijua hapa kwenye kazi.
Okay, 3 dolari. Kwa nini umeamua kuitwa 3 dolari?
Kwa sababu ndio jina ambayo mimi nimependa mimi mwenyewe.
Mr. 3 dolari, kwa nini uliamua kufanya kazi ya ubolaji?
Kwa sababu sina ingine kazi ambayo naweza kafaa.
Na ninapochunguza umri wako ni mdogo. Kwa hiyo we haujaenda shule au kwa nini uliamua kuacha shule na kuja kufanya kazi hii?
Kwa sababu sijakuwa na mzazi ambaye atanisomesha, na mzazi mmoja tu, mwingine alishafariki.
Na una miaka mingapi unafanya kazi ya ubolaji?
Niko na miaka 5. Miaka 5 mimi nafaa kazi ya kusukula mamoto na magari.
Kufuatana na miaka 5 ambao uko kwenye kazi ya ubolaji, naona kwamba wewe ulishakuwa na experience, yani una ujuzi mwingi. Hivi unaweza kuniambia ni matatizo gani ambayo yanakuwa yanakukumba kwenye kazi hii au ni matatizo gani unakutana nayo?
Matatizo kwa ya mingi tu. Naweza kuwa niko na sukula moto hapa, moto inaanguka kulijiwe, itabidi mimi njoo nilipe. Kwa sababu mimi njoo niko na moto hapa maji. Na mimi nalipa tu vile. Matatizo kwa ya mingi, naweza kuwa niko na moto naenda uza umo kule nagonga mtoto, mimi nalipa tu.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo pikipiki inapopatwa na ajali hapa inakuwa ni gharama yako wewe kwa kulipa. Na pikipiki moja kwa siku unaiosha kwa pesa ngapi?
1000 tu ya makongomani ndio wanatupatiaka.
1000.
Haya.
Na kwa siku kuanzia asubuhi hadi jioni unaweza ukaosha pikipiki ngapi?
Jinsi nililamuka naweza kaosha hata pikipiki 10, hata 5, jinsi nilivyolamuka tu ndio jinsi nitatumika tu.
Na kazi hii ya ubolaji unaosha pikipiki tu au na magari kadhalika au na beskeli au na vitu vingine?
Vyote tu, beskeli, gari, pikipiki vyote tunaosha tu.
Pikipiki kwa siku unaosha kwa pesa 1000, gari je?
Gari kuko ya 2000, kuko ya 3000, kuko ya 5000, kuko tofauti na wabosi, kuko bosi anakuja na kupatia hata $5 na unaosha tu gari.
Sawa sawa. Mr. Dollar, naona kama vile kazi yako hii unapata hela nyingi kwa siku, Mungu akijalia. Na unapopata pesa hizo, unakuwa unamudu vipi majukumu yako hasa sasa kuhusu maisha yako wewe? Unaweza kupata kwa siku 10,000. Hizo pesa unakuwa unaziendesha vipi? Unapanga nyumba au ule mzazi ambaye ulibaki naye unakuwa unamsaidia kwa kipi?
Mimi napanga nyumba na tayari nina mke, nimeshaoa, nikipata ile 10,000 natoa kidogo anaemea, kingine kidogo naweka sababu ya matibabu, anaweza kagonjwa, ile 5,000 namsaidia kwa matibabu tu.
Kwa hiyo wewe una mke Mr. Dollar?
Mimi na mke kwa saa hizi. Na mke nishaoa.
Haujawa na watoto lakini?
Asijabahatika kuwa na watoto ila ndio niko njiani yani.
Hivi nikichunguza umri wako una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
Miaka 20. Na kwenye ndoa yako una miaka mingapi wewe na mke wako?
Ni mamiezi tu na miezi 5 kwenye ndoa yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kazi hii ya ubolaji wa mapikipiki na gari ndio ilifikia hatua mpaka ukaoa.
Ndiyo ndio kazi ambayo mimi nimeona tu iko hapa Uvira, sio vijana tunaweza kutumika, ndio nikaoa tu hivyo.
Sasa kuna swali limoja ambalo nilitaka kujua. Je, ikifikia kwamba unapata ajira, yani kazi nyingine tofauti na hii, unaonaje? Unaweza ukaiacha na kufanya kazi zingine au?
Naweza kuwa kwanza kuiacha hii kazi kwa sababu hii kazi iko na majaribu ya mingi sana. Naweza kutumika ile nyingine kazi, mimi naachana na hii. Sababu makazi na madharau, wengi wanatudharau kupitia hii kazi yetu, kushaitwa mbolaji, yani wanaona sasa vile wao uko mtu, hata wadada zetu huko mitaani wakituona si wabolaji wanaanza kutudharau. Ndio maana tukipata tu nyingine kazi tunatoka kwa hii tunaenda kwa nyingine.
Na mimi ninavyochunguza hapa naona kwamba mko vijana wengi, hakuna matatizo au utata ambao unakuwa unatokea kati yenu pale mnapopata mteja.
Haya matatizo yanapaswa kuwa tuko kuko wa vijana kuwezi kukosa matatizo, tunapiganaka na baadaye tunazungumza tu sawa ndugu, kwa sababu tushakuwa mtu mmoja, tunakuwa kaka wa kaka, sisi wote tunakuwa mtu mmoja, tunagombana na baadaye tunaelewana tu, tunatumika kazi moja.
Na kazi hii ya ubolaji mna kamati au mnajiendesha wenyewe tu?
Kamati ipo, kamati iko kwa siku tunapasha toa hela 200 ya kuweka kwenye kesi, na kwa Jumaa mtu akipatwa na magumu wanamsaidia.
Kwa hiyo zile pesa ambazo mnazitoa zinakuwa zinawasaidia matatizo yenu, si ndio?
Ndiyo zinakuwa zinatusaidia, zinakuwa zinasaidia kwa matatizo yetu wakati mtu anagonjwa au anafiwa au anaenda kule gerezani, tunamsaidia, tunaenda tunamwangalia, tunamsaidia na ile pesa ambayo yuko kwenye kesi huko.
Okay, ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu vya Tanganyika TV, kama ulivyomsikia Mr. Dollar ni mvulana ambaye ana umri mdogo wa miaka 20, ila amejitoa na kuendesha kazi yake kufanya kazi ya ubolaji. Ana mke, ana mzazi umoja.
Tanganyika TV.
Kwa pamoja
Tukupashe.
Nimeamua kutafuta umoja miongoni mwa watu ambao wanaleta pikipiki zao hapa ili wazioshe. Nimeamua kukutana na kijana ambaye ndio huyo hapa. Kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa jina Ozagara, niko Montare, natumikia hapa kwetu Uvira.
Kama sisahau na kama sijakosea, najua wewe umeleta pikipiki yako hapa ili ioshwe.
Ndiyo naleta pikipiki hapa ili ioshwe, sababu moto ikishachafuka wateja wapande.
Na kwa nini umeamua tu ulete pikipiki yako hapa ioshwe? Kwa nini?
Kwa sababu kila mtu yuko na kazi yake. Mimi niko Montare na kuko Mbolai naye yuko natafuta riski.
Nikichunguza vizuri mtaa wa Uvira kuna sehemu nyingi ambao watu wanaosha wanabola mapikipiki, magari. Lakini wewe uliamua kuleta tu hapa, kwa nini?
Kwa sababu kila mtu yuko na kwenye banazoea, kwenye anazoea banambolea mzuri, na ndio maana tunakamata tunaleta hapa kwenye ebo bako kwenye tunazoea hapa Kavimvira.
Na kwa nini haujachukua maamuzi ya wewe mwenyewe kuosha pikipiki yako? Yaani wewe huna uwezo au haujui kuosha pikipiki katakata?
Mimi niko na uwezo lakini siwezi tumika kazi mbili mimi mtu moya. Napashwa tumika kazi moya, niko Montare napashwa tumika ile ile kazi moya naye abole naye apate ile riski kidogo.
Okay, ni wakati gani unajua kwamba pikipiki yako imekaa sawa au haijaoshwa vizuri? Ni kipindi gani?
Wakati ya mvula moto zinakuwa zinachafuka sana. Na wakati ya jua tunakuwa tunaosha shipeke, tunatosha ile vumbi kwa kupanguza tu.
Au kwa siku unaweza ukapeleka pikipiki yako ioshwe mara ngapi kwa siku?
Kusiku juma tunabeba mara pili.
Nashukuru sana, karibu tena siku nyingine.
Asante.
Okay, nimekutana na umoja ambaye analeta pikipiki yake hapa, ameniambia kwamba yeye hawezi akafanya kazi kwa ujumla. Kwa hiyo tunatakiwa tuachane makazi. Yeye anaendesha pikipiki, ikichafuka anatakiwa kuleta riski kwa watu wengine ili wamoshe. Kutana na mimi Lablonde Divine Mariana, mtangazaji wako wa Tanganyika TV, bila kumsahau Abema Charles, kiongozi wa kipindi hichi. Bye bye.